Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi msikilizaji, ikiwa tuko katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumo ndani ya kumi la pili, kumi ambalo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza ni kumi la maghfira, watu kurudi kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na sote twapenda kusamehewa na Mola subhanahu wa ta'ala, bali kuna adhkar mbalimbali ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amezieleza katika hadithi. Ni muhimu mtu awe ni mwenye kuzileta ili kutaka msamaha kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Faida ya kuleta istighfar, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema amepata hasara yule ambaye kwamba Ramadhani itatoka wakati hajasamehewa na Mola subhanahu wa ta'ala. Ni muda huu mfupi kabisa, kwa siku 10 ujitolee uombe msamaha kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na ajabu kwa binadamu, hakuna binadamu asiyekosea, hakuna binadamu ambaye kwamba asiyeteleza. Ikiwa wewe ni mwanadamu basi lazima utakosea. Dawa yake nini? Ni kuomba istighfar na msamaha kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na zimekuja aya mbalimbali ndani ya Qur'ani kuonesha mifano mizuri kwa mitume waleta msamaha. Ukitizama maswahaba waleta msamaha, ukisama kina tabiina waleta msamaha, halikadhalika sisi ambao kwamba tumekuja nyuma yao ni lazima tulete msamaha. Allahu subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni msamaha wa Mola subhanahu wa ta'ala, harakisheni mwende katika kusamehewa na Mola subhanahu wa ta'ala. Utakapochelewa ndugu yangu utapata hasara. Tumwombe Allah atusamehe katika hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani.